Kwa mujibu wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema ya kuwa Urusi imefyatua takriban makombora 3,500 kwa mwezi huku yakilenga malengo kadhaa ya raia wa Ukraine na miundombinu. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe, na asante sana kama tayari umekwisha kufanya hivyo, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameeleza ya kuwa nchi ya Urusi imefyatua takriban makombora 3,500 kwa mwezi yakilenga hasa maeneo kadhaa ya raia wa nchi hiyo na miundombinu. Rais wa Ukraine Zelensky amerejelea makombora aina ya KAB, silaha zinazoongozwa na Urusi ambazo hutumiwa kushambulia makazi ya mstari wa mbele. Rais huyo Volodymyr Zelensky alisema kuwa makombora hayo hutumiwa tu katika malengo ya raia, kulazimisha raia kukimbia miji na vijiji wakijiandaa na uvamizi wa nchi hiyo ya Urusi. Na pia alibainisha ya kuwa Urusi inataka kuushika mkoa wa Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, lakini haikufaulu kwani jeshi la nchi yake huko Ukraine liliimarisha hali ya ulinzi katika mstari wa mbele. Urusi ilifungua mashambulizi mapya kaskazini mwa Kharkiv Oblast mnamo Mei 10, lakini Ukraine ilizuia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele kwenye safu ya kwanza ya ulinzi. Urusi imekuwa ikilenga hasa eneo la Kharkiv kwa mabomu yanayotiririka ikiongeza mashambulizi mapema mwezi wa tano uliokwisha kupita, lakini pia hata hivyo mashambulizi yamepungua baada ya nchi ya Marekani mwishoni mwa mwezi uliopita kupitishwa kwa Ukraine ili kutumia silaha za Marekani kupiga malengo kadhaa ndani mwa nchi hiyo ya Urusi. Baada ya kuondolewa kwa marufuku hiyo, vikosi vya Ukraine vilifyatua makombora angani katika eneo la nchi ya Urusi. Volodymyr Zelensky alimshukuru sana Rais wa Marekani Bwana Joe Biden kwa kuendelea kuunga mkono baada ya Kiev na Washington kutia saini ya makubaliano ya usalama wa pande mbili ambayo hayajawahi kushuhudiwa wakati wa mkutano wa G7 nchini Italia mnamo Juni 13 mwaka 2024. Zelensky alisema mpango huo unaeleza wazi ya kuwa Marekani inaunga mkono juhudi za Ukraine za kushinda vita hivyo, na akiyataja pia makubaliano hayo kama daraja la wanachama wa baadaye wa Ukraine huko katika nchi wanachama na NATO. Vituo vya Marekani vya kudhibiti na kuzuia magonjwa vilikuwa vikiunga mkono Ukraine katika kuunda kikosi cha kisasa cha NATO kinachoshirikiana na NATO ambacho kinaweza kuvunjika kwa mikopo na ikiwa ni lazima kutetea dhidi ya uchokozi wa siku zijazo, ikiwa ni pamoja na kuendeleza anga na ulinzi wa makombora ya Ukraine, usalama wa mitandao na uwezo wa baharini. Vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani pia vinafanyia kazi kuelekea ununuzi wa squad drones wa ndege ya kisasa ya kivita. Pia wakati Urusi ikiendelea kutishia matumizi ya silaha za nyuklia katika uwanja wa vita, ambaye ni katibu mkuu wa NATO kuitwa Jens Stoltenberg ameripoti ya kuwa nchi za NATO ziko kwenye majadiliano ya kupeleka silaha zaidi za nyuklia katika uwanja wa mzozo. Jens Stoltenberg akizungumza akiwa huko makao makuu ya NATO mjini Brussels, alitoa wito kwa nchi za NATO kuonesha silaha zao za nyuklia, akiongeza kuwa mashauriano miongoni mwa wanachama wa NATO kuhusu kuchukua silaha za nyuklia nje ya hifadhi na katika hali ya kusubiri yanaendelea. Alidai ya kwamba rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mara kwa mara amekuwa akitoa vitisho vya nyuklia dhidi ya Ukraine na nchi za Magharibi tangu mwanzo wa uvamizi wa maeneo yote mwezi Februari mwaka 2022. Vitisho hivyo vimeshindwa kutimia na Urusi inaendelea kupigana vita vyake vyote bila silaha yake ya nyuklia. Jens Stoltenberg pia aliwaomba wanachama wa NATO kuonesha uwazi wa nyuklia kuwa ni eneo la kuzuia uvamizi wa nyuklia. Stoltenberg amenukuliwa akisema ya kuwa uwazi unasaidia kuwasilisha ujumbe wa moja kwa moja ambao bila shaka sisi ni muungano wa nyuklia. Lengo la NATO bila shaka ni ulimwengu usio na silaha za nyuklia.
Lakini maadamu silaha za nyuklia zipo, tutabaki kwa muungano wa nyuklia kwa sababu ulimwengu ambapo Urusi, China na Korea Kaskazini zina silaha za nyuklia na NATO haifanyi ni ulimwengu hatari zaidi, Jens Stoltenberg alinukuliwa hivyo, au mwisho wa nukuu kutoka kwa katibu wa NATO Jens Stoltenberg. Maoni ya katibu huyo yalitolewa wiki iliyopita na Pranay Vaddi ambaye ni mkurugenzi mwandamizi wa ikulu ya udhibiti wa silaha ambaye alisema ya kuwa huenda nchi ya Marekani ikaongeza kupeleka silaha za kimkakati huku kukiwa na vitisho vinavyoongezeka kutoka China, Urusi na mahasimu wengine. Ikitumia mabadiliko katika mabohari ya adui, wanaweza kufikia hatua katika miaka ijayo ambapo ongezeko kutoka kwa idadi ya sasa iliyopelekwa linahitajika. Vaddi alisema mnamo Juni 8 ya kwamba wanahitaji kuwa tayari kabisa kutekeleza ikiwa rais atafanya uamuzi huo. Ikiwa siku hiyo itafika, itasababisha azimio kwamba silaha zaidi za nyuklia zinahitajika ili kuwazuia maadui wao na kuwalinda watu wa Marekani na washirika wao. Wakati sabri ya nyuklia ya Urusi ikiyumbayumba, Jens Stoltenberg alitoa onyo la tishio linalotambua kuwa China inajumuisha wakati inaendelea kuunda silaha zake za nyuklia. NATO inaweza kukabiliwa na kitu ambacho haijawahi kukabiliwa nacho hapo awali, na hiyo ni maadui wawili wanaoweza kutuma nyuklia ambayo ni China na Urusi. Bila shaka hiyo ina madhara, amesema Jens Stoltenberg akitaja makadirio yanayotaja kuwa China inaweza kuwa na makombora 1,000 ya nyuklia kufikia mwaka 2030. Mapema kabisa wiki hii Urusi na Belarusi zilianza hatua ya pili ya mazoezi yao ya kutumia silaha za nyuklia katika anga za juu, zikichochea matumizi ya silaha za nyuklia nchini Ukraine. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, mazoezi hayo ya pekee yanajibu kauli za uchochezi na vitisho vya maafisa binafsi wa nchi za Magharibi dhidi ya shirikisho la Urusi, ingawa wizara hiyo haikutaja ni maafisa gani wa Magharibi ambao walikuwa wakitoa vitisho au kauli za uchochezi. Kundi la nchi saba yani G7 lilionya katika taarifa ya pamoja mnamo Juni 14 kuwa hali ambapo Urusi itatumia silaha za nyuklia katika vita vyake dhidi ya Ukraini itakuwa haiwezi kukubalika. Taarifa zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea kujiri katika uwanja mzozo, basi endelea kuitembelea kila siku JMTV kwa taarifa mbalimbali ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Asante sana kwa muda wako, pia na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.